Kivulini pa mbawa zako ni salama, kivulini pa mbawa zako nafarijika, sababu umenifunika kwa mikono yako napata furaha, kivulini pa mbawa zako. Na watu ambao wamekuwa wakiniinspire sana kuimba, wa kwanza ni wazazi wangu ambao wametumia muda mwingi sana kunimold na kunifanya hivi nilivyo. Nilikuwa nakumbuka kipindi niko mdogo kuna nyimbo ambazo sasa hivi napenda sana kuimba Kiingereza, watu hawajui kwa nini. Mimi nimekuzwa nikiimba Kiingereza. Nilikuwa naimba Kiingereza nyimbo hata sijui maana yake. Kwa hiyo wazazi wangu walinikuza kuimba hata hizi nyimbo za Kiingereza. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi wangu na pia namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo aliweza kuwainua wazazi wangu kunifanya nikawa mtu bora mpaka siku hii ya leo. Kingine na nitakuwa na tamasha ambalo nitalifanya tarehe 18, linaitwa PRAISE INFINITY. PRAISE INFINITY ni tamasha ambalo nitalifanya tarehe 18 mwezi wa 6, litafanyika pale Mbezi Beach A. Na kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Na wakaribisha watu wote kuweza kushiriki kwenye tamasha hili. Sitakuwa peke yangu, nitasindikizwa na waimbaji wenzangu mbalimbali. Tutakuwa na Vocapella, tutakuwa na The Voice, tutakuwa na Pishon Sondayadilu, lakini pia tutakuwa na Joel Lwaga, tutakuwa na Paul Clement, Light Bearers, pia tutakuwa na Mise Mushi. Mise Mushi ni anapiga saxophone. Kwa hiyo tutakuwa na wakati wa kumsifu Mungu pasipo na ukomo. Na wakaribisha wote. Mungu awabariki. Thank you so much for your support.